Lakini we bado paka tu. Vijana wenzangu, tukiri kwamba sisi bado wanafunzi. Kuitwa kwetu kwamba sisi mashehe haina maana ndiyo mashehe kweli. Tunaombewa dua na sisi tufikie katika daraja ya ushehe. Tuwe na nidhamu kwa wale mashehe. Ukiwapenda mashehe Allah atakunyanyua. Imamu Shafi alisema, uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala bihim shafaa wa akrahu man tijaratuhu almaasi walau kunna sawaan fil bidaa. Ninawapenda watu wema, anasema Sheikh Muhammad ibn Idris Shafi, faqihul umma. Ninawapenda watu wema japokuwa mimi sijafikia kiwango hicho. Imamu Shafi anasema yeye hajafika kiwango hicho. Wewe mtu mmoja kutoka Tandika Azimio unajiona umefika. Inna lillahi wa inna ilaihi. Akasema mimi namchukia ambaye maisha yake na biashara yake matendo machafu, hata kama mimi na yeye sote tunafanana watenda machafu watupu, lakini simpendi mtenda machafu. Alipoyasikia Imamu Ahmad ibn Hanbali alimwambia, tuhibbu salihina wa anta minhum, muda wa kuwa unawapenda wema nawe ni katika hao. Wapendeni wanawachuoni, mtakuwa na nyinyi wanawachuoni. Msijifanye kuwa wanawachuoni kwa kuwasema vibaya wanawachuoni, mutaporomoka. Ufahamu nao ni riziki. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Shartiyatun umumia. Wataalamu wa grama wanasema hiyo mani imekuja kufanya sharti. Yeyote yule atakayezua ndani ya dini yetu hii, kazua nini? Ma. Sasa hapo ndo natakiwa ukae. Kazua chochote kile ni nakira, chochote kakizua. Katusomeshe kidogo wanafunzi wenzetu, inabidi. Nilisema leo msikitini kwetu Sheikh Uthmani, hekima ina maana pana zaidi ya 40. Katika hizo ni kukiweka kila kitu mahala pake. Wakati mwingine makofi nayo yanakuwa ni hekima. Wakati mwingine kumtandika mtu makofi ni hekima. Wakati mwingine kumpeleka mtu jela ni hekima. Usije ukadhani hekima ni kumwambia mtu maneno laini laini peke yake. Mtume ilifika wakati kuna baadhi ya hutuba alikuwa akisema mishipa ya shingo inasimama na sura inabadilika rangi, lakini bado yeye ndio bingwa wa hekima. Sasa wakati mwingine mtoto haelewi makonzi ni hekima. Yeyote yule atakayeanzisha ndani ya dini yetu hii kile ambacho laisa minhu, hapa ndio kwenye jambo lenyewe, kwa sababu kullu bid'atin dhalala, ile ni mutlaqu. Hii hapa ni muqayyad, nayo ni muqayyad bisifa, wal mutlaqu yuhmalu ala al muqayyad. Hukumu hatuchukui kwenye kullu bid'a, utakuwa hujakaa darasani. Hukumu haichukuliwi kutoka katika kullu bid'a, hukumu inachukuliwa kwenye hadithi hii. Chochote kile, yoyote yule atakayeanzisha chochote kile ambacho hakina mafungamano, hakina mahusiano na dini yetu, fahuwa raddun. Sasa tunarudi katika usulul fiqh, kuna kitu tunakiita mafuhumu mukhalafa. Ikiwa mtu kaanzisha kitu hakiendani na dini, kinarejeshwa. Suali mafuhumu mukhalafa, akianzisha kitu kinachoendana na dini inakuwaje? Fahuwa maqbulun. Si unaeleweka kidogo? Mtanisame. Yani hii maiki wakati mwingine inakuwa tamu kuliko koni ya Bakhresa. Na Sheikh Uthmani kakosea irangi naipenda penda kidogo, sio sana. Kwa hiyo Mtume Muhammad hakukataza watu kuanzisha, kakataza watu kuleta vitu visivyokuwa na ushahidi katika nini? Katika dini. Ukianzisha chenye ushahidi kimo. Na ndiyo maana wanajua walimu zangu hawa, msahafu huu haukuwa na nukta, Mtume ya kuacha na nukta huu. Wameanzisha watu.
Kipindi cha Hajjaj ibn Yusuf, yule mnayemjua Athaqafi, Amr ibn Nasir al-Laithi ndiye alianzisha nukta na shadda, anaitwa Amr ibn Nasir al-Laithi wakati wa Hajjaj ibn Yusuf. Mbona hatusemi msahafu hatutaki tuutupe bida? Mtume hakuacha nukta. Mambo hayo ya muutalifu na mutafik tuyaache kwanza, tusiende kwenye mustalah, manake zamani ungepata tabu. Ungesemaje siratwa? Ungesema wiratwa, manake ilikuwa nukta amna, swadi kama dhadi, toe kama ve, hivyo sini kama si, ungesemaje? Mustaqimu ungesema mushtakim, si ungesemaje? Si ungetaja dawa za kienyeji. Maneno haya sisemi na mabwana wakubwa hawa, mimi nasema na wanafunzi wenzangu. Maana yangu nini? Tukaeni tusome vizuri, tusisome sana. Tukaeni tusome vizuri, tusisome. Unaweza ukasoma vitabu 200 hujaelewa hata kimoja. Kuna mwenzio kasoma kimoja akaelewa hicho hicho. Kubali usichokijua kwenda kwa anayejua. Niwakumbushe kidogo, bingwa wa nahau katika mabingwa tunawasoma ni al-Imamu Sibawaihi. Lakini Sibawaihi alikosolewa neno moja, vitabu akafunika na darsa akaua, kwenda kusoma kwa al-Imamu al-Khalil. Aliposema nazafa akaambiwa waihaka ya anta innahu nazufa, kwenye masala ya fiqh sio nazafa ni nazufa. Akafunika vitabu Sibawaihi kwenda kusoma kwa al-Imamu al-Khalil. Hakuona haya. Lakini pia masala ya kuradiana yanakubalika, sio kwamba hamna kwenye dini, lakini sio kutukanana na kuadhiriana. Radi walioielewa maswahaba ni kukumbushana na kurekebishana, sio kufedheheshana na kutukanana. Riwaya zimekuja nyingi na muda hautoshi. Mama Aisha akawakosoa kadhaa kwa lugha nzuri tu. Tusifike huko na kuombeni wanafunzi wenzangu, tusibabaike kwa haya makoti tunayovaa, viremba tunavovaa, tupewe na mashehe na tusome. Mwenyewe unajijua kusema kweli, kila mmoja bali nisanu wala nafsi una basira, kila mmoja anajua. Mimi kusema kweli naitwa tu shehe, lakini mimi simo. Kila mmoja anajua. Saidina Umar anasema a'lamu nnasi man ya'khudhu ilma nnasi ila ilmi, bingwa wa taaluma katika watu ni yule ambaye anachukua wanavyovifahamu wenzake anachanganya kwenye vile anavyovijua yeye. Usione tabu kukaa na watu mukaulizana. Simsemi mtu, bali tunajisema sisi wanafunzi. Tupendane, tushirikiane. Bwana Mtume Muhammad, nikae chini, nikae chini. Bwana Mtume Muhammad kaletwa moja katika hayo ndio haya. Aya 107 Suratul Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahma maana yake nini? Mtume kaletwa ili kwa ajili ya kujenga mapenzi, ndio rahma. Uhuru rahma, ushirikiano rahma, furaha rahma. Niliwaambia asili ya Uislamu ni furaha, na ndiyo maana mtu akipatwa la kuumizwa anatakiwa akapewe taslia. Ikiwa Uislamu tunanuna nuna tu hakuna kufurahi, sio Uislamu. Unataka tuishi duniani kama tunaishi akhera. Na ndiyo maana kwa kufurahia hayo tunamfurahikia Bwana Mtume Muhammad. Wewe mpaka unajua utamaduni wa kula kwa mkono wa kulia, kakufundisha nani? Mtume Muhammad. Wewe mpaka unajua msalani utangulize mguu wa kushoto, kakufundisha nani? Mtume. Na ukitoka utangulize wa kulia, kakufundisha nani? Msikitini utangulize mguu wa kulia, kakufundisha nani? Kuvaa vizuri ukapendeza, kakufundisha nani? Yani kila kitu kikitazama aliyetufundisha ni Bwana Mtume Muhammad. Tusaidiane mimi na ninyi. Wema huu aliyotufanyia Mwenyezi Mungu, narudi nyuma kule. Mtume kasamehewa dhambi, alikuwa anashukuru kwa kuswali. Sisi Mtume tunamshukuru kwa kumfanyaje? Lazima tumswalie, tutoe vya kwetu, tukusanyike na tupendeze, atajwe sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenda kayaangalie maneno ya sahaba mkubwa, nampenda sana yule mzee Hassan ibn Thabit. Mara nyingi nimekuwa nikimtaja, kisahaba aliyepata ofa ya Mungu. Alipokuwa kwenye ukafiri kaishi miaka 60, aliposilimu kaishi miaka 60, akafariki akiwa na umri wa miaka 120. Hassan ibn Thabit Alisema wama faqada almaduna mithla Muhammadin wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu nabiyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthanu fil ardi tu'badu fa amsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha as-saqilu al-muhannadu fa andharana naran wa bashara jannatan wa 'allamana al-islam fallaha nahmadu lakal khalqu wan na'ma'u wal amru kulluhu fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu ta'alayta rabban nasi an qawli man da'a siwaka ilahan anta a'la wa amjadu. Sallu ala nabi. Maswahaba wamemwimba Mtume, wewe mlima Madoriani nani usimwimbe Mtume? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.